So kuna study ilifanywa, ni a scientific study, na inasema that men tukienda kwa choo tunafaa ku take a seat while peeing, just like girls.
Mm.
Nacheki. And this is an interesting nini, cause unajua the fact muishi na madem, eh?
Mm.
Imefanya nikakuja kurealize a few things. Like sisi tukinyora, sijua tukinyora waga tunasimama tu, alafu jua una point in that direction.
Mm.
So kika point in that direction, ukishamaliza pia inakuanga lazima ushake tarimbo kabla ujipee shughuli.
Mm.
Mm.
So one of the things ile waga unajipata naturally kona ishi na madem, kile lazima uduni uchukue TP afterwards, alafu make sure umepanguza kiti, wache kaa kiti iko dry.
Mm. Toilet seat, yeah. Mm.
Kaa kuna kadrop kote kwa floor pia una make sure umekapanguza, alafu saa una flash, unaachia choo ikiwa safi.
Mm. Mm. Mm.
But sasa hii shit ingine ikafanya nikafikiria sasa, ama si lazima nitumie TP, naweza kuwa tunakaa chini nakojoa.
Mm.
Sasa shida ya sisi kama boy, I think vile waga tumeundwa, mi najuanga nikikaa chini na shonde, so jo nzaenda kukojoa alafu enda kumeshonde ige.
Mm.
Shafikiria je hiyo ulikuwa umeenda kukojoa alafu jipata una kwa nini haitoki?
Eh, eh, eh. Eh, Kalata.
Eh?
Unakumbuka that's not what brought me here.
Eh.
Yeah.
Eh.
Alafu pia I think nini off the record ira yako nasema kwa bush ndio itakuwa shida.
Yeah. Unajua vile one of the advantages kwa chali, unaweza pull out kadeki tu anywhere tu, kuna ukuta ama
Mm.
Yeah.
kuna ka fence. Na ujiachilie.
Yeah.
Lakini if it's a directive, unajua lazima utoe trao juu usquat.
Yeah.
Unaweza pata umekojoa alafu raia zianze kufuata juu.
Mm.
Zinashindwa ni gani hizi?
Kumbe alitaka kuona nini inafanya usquat.
Mm.
Yeah.
Unajua raia za Kenya zinakuanga tu ready.
Yeah. Huyu mtu nile wanaita intersex.
Eh.
Na ile time tuko you guy.
Yeah. Alafu pia kitu inaweza kuwa funny ni we try kuimagine hiyo ile ke buda, acha joni nataka kuingia hapa joni nyore, alafu nachiki raha imeingia alafu imedisappear,
Imedisappear.
Mm.
alafu inarudi juu like after a few minutes uko like, hey, buda jo hata haujapanguza tarasa jo buda jo.
Mm. Mm.
Raha iko zizi siko na shonde, niko na nyora jo. Ni scientific research ilisemaga mtu anafaa ku sikio, ni scientific research inaweza leta, inaweza kuwa ni some bullshit.
Mm. Hiyo naleta noma you guy.
Yeah.
Hiyo inaweza fanya vita itokee sana hapo tao because price ya kukojoa ni cheaper than ya kukata weight.
Yeah. Yeah.
So italeta ngori. And then zile vitu za kiraya watafanyaje zile za zimetengenezwa za
Urinal.
kaa imesimama upata raya imekaa hapo hivyo.
Itabidi zo urinal zikuwe unisex, you get.
Itabidi umekaa hapo kwa hiyo kitu ama.
Sasa inabidi tu zikuwe unisex.
Mm.
So utafute kale ka try kumagine vile si urinal inakuwaga hivi, alafu kuna zile wagani hapa chini nika kanini tu hapa chini, si ndio?
Mm.
Vile unakojoa hivi.
Mm.
So try kumagine raha imevua tu suruali hivi, alafu imesquat inakojoa. Usikunie kwa sisi vile tunajua ni ukiexpose matako unataka kukuni.
Mm.
Kwa hakuna vile utasquat bila kuexpose matako. Yeah, itakuwa inabidi unaexpose rasa na ziko like eh.
Eh.
So kuna zile scientific research zinakuwaga.
Mm.
Na inasaidiana.
Ah, hiyo ni ya kiraya.
Yeah, siku nini mi nilicheki tu nikasema like this ain't happening.
Mm.
Unajua, this ain't happening for me.
Mm. Hiyo ni ngumu.
Yeah.
Hiyo ni ngumu. Juu machali unajua from day one kunyora inakuwaga ni kama hata si kujisaidia, ni kiraya.
Yeah.
Kuna raya mpaka zinasimama tu kwa post ya stima. Hazina, hakuna kona huku, hakuna kona huku, hakuna ukuta huku.
Yeah.
Ni post tu ya stima, kiraya ndio imemzuia jo. Side na side raya zinamwangalia tu. Na ananyora.
Yeah, kuna kuoga na hiyo. Yeah, kuna kuoga na hiyo.
Mm?
Alafu unapata ni raya zile, unajua ukinyora place ufai kunyora hata ufai kutake time ukishake.
Mm? Mm.
Unafaa kuivaa haraka haraka. Unapata kuna raya
Yeah.
Eh?
bado ime take time, bado ina shake tu, iko zile za iko nene jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah. So you guys who, yeah, check research tuambie ni kwa nini tunafaa kusquat.
So unajua hata, ndio naangalia. Plus unacheki kanjo jo akikupata na
Eh.
Yeah.
umesquat.
Eh. Eh, kanaweza kunukia jo juu javaa.
Hata kuhepa ni ngumu.
Eh.
Yeah.
Mm.
But tutapata tu ni story na I think pelvis sijui nini.
Mm.
Because unajua the original man pia ilikuwaga kuna vitu I guess ilikuwa lazima tufanye.
Ah. Mm. Mm.
But still hata nafikiria juu ya the original man. Unajua hizo siku
Original man si ni ule alikuwaga anatembea kama ameinama.
zi hata nasema tu tukiwa tu humans, we ni gani unataka?
Mm.
Kwenda kunyora ka umesquat ama kunyora ka umesimama. Kusikuwa umenyora ka umesimama, angalia ushindo hii bungu, kwa nini hii bungu ina shake?
Mm.
Mm.
What is coming?
Mm.
Mm.
Ukiona bungu ina shake, like reveal yourself, reveal yourself. Alafu isipojireveal unatoka mbio, unajua hivyo.
Eh, eh.
Lakini unajua ukiwa pale chini hivi hauta notice, uone ni kama bungu ina move.
Eh.
You guy utapatikana hapo jo, asked out.
Mm.
Hapo hakuna kitu inaweza kuwa mbaya jo ka imekudisha alafu ikakuacha jo bila suruali jo.
Guy.
Like, imeacha hiyo area ya rasa tu, imeiacha ikushughulika, imekudishi kashiba ikaishia jo.
Eh.
Aweza kuwa ni shida sana. So Ian, umepata ni kwa nini walisema hivyo ama tujapata hiyo research? 'Cause ilikuwa one of those universities za
Mm.
Mm.
nini walisema tunafaa kuwa tuna squat, tunafaa kusquat.
Za majuu. Ah. Ah, unajua watu wa majuu wanakuwa na maresearch kaa hizo mingi jo you guy.
Yeah.
Hapa hivi Afrika hata choo zenyewe za kukaa chini ziko limited. Si manyumba mingi ziko na choo za kukaa chini.
Yeah.
Mm. Hii article inasema the difference is wanaangalia sijui what parameters
Mob ni pit latrine. Mm. Ah.
Yeah.
they have a lot of scientific nini
Yeah, so hakuna kitu inasaidia.
Ah.
kui
Hakuna kitu naangalia kaa nguvu ya sehemu nyeti.
mm-mm. Ah, ah.
Yeah, kujua nguvu ya sehemu nyeti nitakuwa hapo sasa, nishakojoa kama mwanamke sasa, wacha nikuja ni deal na huyu mwanamke.
Mm. Mm.
Ah, juu unajua nilikuwa nakushow hizi choo kama pit zinakuanga na shimo moja bigi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Eh, zinakuanga na shimo moja bigi kama hizi zenye hakuna, hazina kiti, ni kusquat tu kiraya. Zinakuanga surface area.
Yeah.
Mm.
Unaweza kukojoa huku na huku, yani surface area ni bigi. Hiyo shimo yake ni bigi kabisa. Mm.
Na kosa vile umebonga juu hiyo story ya shimo nini imekukumbusha mi waga na hiyo phobia jo, sijaiambia
Mm.
Ah.
mwisho na nikibonga juu ya phobia zangu mbili. So phobia zangu mbili zile biggest ni snakes na heights, sindio?
Mm.
Ah.
Mm.
Another phobia jo mwaga nayo ni hizo chojo,
Mm.
Pit latrine.
pit latrine.
Ah.
Mm.
You guys takagi story yazo jo, kuzinashindagwa hii raeliziunda.
Mm.
What if, hey, but
Unajua ni simiti iko juu ya mawe? Unajua ni shimo tu alafu kama simiti juu.
yes, hii simiti nashindwa iko na reinforcement enough, like zile chuma,
Mm.
Haina jo.
Mm. Mm.
yeah, zile chuma zimefika hivi tu hivi, you guy.
Oh. Mm.
Haina jo.
Sina kwambia jo, alafu yeah, 'cause ile time ikianza kucrumble oh shit.
Eh, haina jo mzee.
Hata ukisurvive utasurvive aje jo?
Haina jo.
Unajipata basement.
Haina.
Yeah jo.
You guy unajua kuna moja ocha.
You guy, yeah, utakuwa literally full of shit ukisurvive.
Mm.
Kuna moja ocha kwa anti jo.
Mm.
Ilikuwa ni mbao jo. Alafu zilikuwa zinakaa ziko weak jo.
Mm.
Nilikuwa najishikilia hivi kila.
Suna cheki.
Jizi mbao ilikuwa raya zimezikojolea mpaka zimekuwa ziko weak.
Eh, eh. Mm.
So ukiangalia na side ya chini unaona as in zimekuwa weak,
Yeah.
Mm.
zimekulika kulika kabisa.
Mm.
Alafu raya zilikuwa zinaingia juu huko hiyo pit latrine jo. You guy, jo raya za ocha, jo raya na wakulima iko tu serious.
Mm.
Alafu ukiangalia unajua hiyo shimo kuna vile wanazimekiki.
Sina kwambia.
So unaangalia mahali hiyo shimo ilikuwa bigi, unaona mpaka
Yeah. Shonde kibubble huko.
Yeah.
Azi mahali pa kupandia kwenda chini kwenda juu kwa ukuta.
Oh. Okay.
'Cause mi ukinipatia choice ya pit latrine ama bungu, you guy, nachagua bungu hicho.
Mm.
Afadhali niingie tu kwa kabush. Dhani niingie tu kwa kabush nikuwe,
Free area.
Eh?
oh!
Free area.
Yeah, cobra ameniuma.
Ju Funny story.
Hiyo.
Yeah.
Ilikuwa 90, 95 hapo. Tumeenda na mother kwa beshte yake. Sasa tiplo ilikuwa na huge, shimo huge. And then maybe vile alikuwa ameosha ama mtu alikuwa amekojoa juu, I don't know. So mi nikienda kutoka nikaslide.
Hey.
So half of my body ilikuwa ndani ya choo.
Hey, you guy.
Lakini sasa juu nimejisupport.
Mm.
And I think I was 4 years. Eh. Again nilistruggle. Hiyo time ningeenda huko chini.
Mm.
Ooh.
Toka nikaenda nikaambia mother, ulikuwa kwa wanachapa story na mother wengine. Nikamwambia, unajua nimeanguka kwa choo karibu niingie huko ndani. Akaniambia, hakuniamini, but the fact that nilikuwa nishatoka
Mm.
Haukuwa nanuka shonde?
z.
Kwani mnajua kupima aje mpaka kuko na kingine kwa side?
So unajua maybe ilikuwa ishaoshwa. So unajua ukiscrub pia hapo ndani za juu na maybe I was smelling like peace, but ile fear nilikuwa nayo hata.
Yeah, mi after hapo si.
Hii ni story hata I don't think nishaichapia nini msee, cause hakubelieve, nilichapia hakubelieve.
Mm.
Yeah.
After hapo si ukaamua tu ni bungu ama uli.
Kaamua tu acha. No zi, mi zitumia.
Yeah, 'cause
Hizo ma pit latrine.
muogopa pit latrine sana.
Lakini kuna zingine waga zimechapa. Kuna zingine waga zimechapa. Imetengenezwa na mbao, mbao ishaoza jo. Kando mabati ishaoza. Sasa ile force yako ya weight ndio inakushikilia. Ukiwa raia heavy tu umetoka na hii, unaenda nayo jo.
Sunacheki jo. Kuzo ndio aga shida jo. Upate hata vile kuna kuwaga na hizi raya nono kabisa, raya nono imeenda ikakatumia, alafu ikastay hapo for long enough to make sure everything is unstable, alafu wewe uende hapo after. Yeah. My last thoughts zilikuwa hizi siku zote nilivaa condom kwa nini wa? Unajua? Like, hizi you guy. Fadhali unajua zile ukidedi unasema fadhali ukimwi. Hey, you guy, kudedi ukimeza shonde joni. Alafu unajua shida ni kitu tulilana ile chuo Mukumu Girls. So ja Mukumu Girls hawa watu walidedi juu hiyo dish ilikuwa na fecal matter na ili lead to organ failure. Inamaanisha ukianguka kwa pit latrine, you guy, unaweza survive enough just for the shit to really fuck you up na bado dead. So waga naogopa pit latrine mbaya jo. Yeah. Mi nikiendaga place tu nione tu pit latrine ndio ujanja, nakwanga hapa hapana.
Oh, unaingia tu makichakani.
Wacha tu niende nikojoe kwa mti fulani, nikipatana na umieri tupigane tu ngumi. Lakini sitaki story ya pit latrine jo. Yeah. So nyi kwanza sijauliza phobia zenyu ni gani? Yeah, what's your phobia? Wewe unaogopa nini? 'Cause mimi ni vile nasema heights na snakes, of course those are my biggest nini. Hiyo ndio reason like hata hizi keja za machinese nikiziangalia nakuaga like z. Yeah, ni keja poa kabisa, but ni place siwezi ishi beyond third floor. After third floor now I'm worried. Lakini mi my ideal inakuaga second floor na first floor, sitakagi kupita hapo. Yeah. Kitu kinafanyika huko juu nikola kama Yesu alikuwa anataka tuishi huko tungekuwa tunaweza nini kuitwa nini kufly. So sitakagi. So heights na of course snakes. Huchukia snakes. Hata kwa phone Instagram mushindaga tu zile not interested, not interested. Yeah.
The last time you saw a snake?
In real life kitambo sana. But yeah.
Oh, mi unajua kitu moja funny na snakes ni ati nilizizoea kitambo nikiwa Githare.
Yeah.
Si nilikuchapia?
Yeah, kwani?
Githare unajua ni kware. Ni valley.
Yeah.
Walichimba mamawe. So nini kulikuwa tuna masnake kutoka kitambo.
Oh.
Ilikuwa tu kwa keja all the time. Ilikuwa inapita tu hapo keraya.
'Cause zinasikika ti zikisikia kiu zinaingia kwa keja kutafuta maji.
Zinaingia kwa keja, lakini saa Githare zilikuwa tu kwa mahao because hao ziko juu ya mawe. Hata kando ya mahao kulikuwa na mamawe. Sasa ndio ziliishaga juu ya land grabbing, watu wakazivunja vunja wakabakisha tu sasa ukuta ya mawe ikabaki tu sasa ni kama kivale, huku mawe huku mawe huku mawe. Lakini kitambo kulikuwa na ma spaces zilikuwa na mawe kubwa kubwa. So kulikuwa na masnake tu all the time.
Oh.
Kulikuwa na masnakes all the time. Hata zilikuwa na ziko na hiyo tabia ya kuja kwa mattress za raya za kawaida.
Yeah. Shit.
Sija kupatia story ya nini?
Zi?
Snake ilikuja kwa mattress ya raya ya kawaida.
Yeah.
Kwa saa hivi
Sija kupatia story ya hiyo raya.
ni June.
Yeah.
Raya jo ilikuwa inasikia utamu jo, inaona, hey, hey, ni nini hiyo? Ni snake you guy.
Yeah.
Alimeziaga ile siku yenye ililay eggs na ikaachilia tu snake tudogo. Tukaanza kutokea tokea. Sasa unajua tudogo?
So ilikuwa nalalaga na snake na ijui? Ama ilijua?
Ilikuwa ndani ya mattress.
Oh.
Ilikuwa na cartoon ndani ya mattress. Haikuwa na mtafash. Ndio sasa vile aliona tu snake tudogo tudogo, kuna raya juu alikuwa mjaka. Ikamwambia snake inazanga watu wengi sana. Tafuta watu wote.
Mm.
Sasa ndio ikaenda kwa mattress ikapata tutoi twingi jo. You guy jo.
Mm. Alafu bonge la nyoka.
Bonge la nyoka you guy jo.
Mm. Ikadu?
Si ilikuwa ni kutoka teke. Ilikuwa ni kutoka teke kwanza.
Si ndio jo?
Juu zile raya zilikuwa zinaipatia confidence ya kutafuta, ziliepa zikamua.
Unaiachia nyumba.
Alafu hao ndo wakaenda bado kumchomea.
Mm. Mm.
Anaishi na nyoka bwana. Sasa utaishi aje na nyoka bwana? Mwezi karibu 6 mtu na nyoka. So, wale walimchocha atafute vile waliona hiyo snake waligo missing.
Eh.
Ilikuwa na watu hii.
Mm. 'Cause mshasikiaga hiyo design ya unaweza pata bibi nyoka yenyewe ilikuwa imeshiba. Kaa ni hizi kubwa ama iko hizi kubwa.
Ilikuwa ni kubwa kiasi because toka mahali kama hapo inatoshana na hii kiti.
'Cause hizi akina mapython. Yeah. Kama hiyo Ian. Waga Imeshiba, so inangoja ikuwe na njaa. So hii time yote inakuacha wagata inajistretch kuona ka utatoshea.
Mm. Mm.
Yeah, unajua hivyo?
Yeah.
Ushaisikia ile story ya kamlami fulani kalikuwa tina, kuna mlami alikuwa na nyoka, alikuwa na nini, nyoka kaa pet, afu nyoka ikaacha kudisha.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anapenda sana kuifeed na tupanya, anapenda.
Mm.
Afu akaenda akaipeleka kwa veterinary kwa like, hey, nyoka juu ijakula like for the past 3 weeks.
Mm.
Afu anauliza imekuwa ikidu nini? Ati inakujaga tu kwa bed mostly, inajistretch tu alafu inaniacha.
Mm.
Yeye aliambiwa jo ijistretch, inakumesha jo.
Mm. Mm.
Mm.
Inataka ikue empty ndio sasa ikumeze.
Mm.
Mm.
Ilikuwa ni zile bigi kabisa.
Yeah, so ikikuwa empty. Kuzoja mdomo ya nyoka ustretch jo kava JJ jo, you get worse than a JJ.
Mm. Mm.
Mm. Kabisa kabisa.
Ina stretchigi jo. Sisi nyoka inakumeza vizuri kabisa.
Mm.
Sasa ikikumeza inabakigi the same place. Hapo tu.
Mm. Mm.
So kuidedisha ni rahisi. Ikiwa imeshiba kuidedisha ni rahisi because haiwezi fight back.
Mm.
So hiyo time ndio mnaweza inini. Lakini sasa uko hapo ndani uko like niko ndani ya nyoka kama Jona. Kila yako inaitwa Jona.
Lakini unajua hiyo time imeku crash crash.
Mm.
Mm. So unajua ikiku mm.
Yeah? Ikinini na kucrash.
Mm.
Yes, utakuwa umededi, utakuwa umededi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na masnake mob sana Githurai.
Mm.
Lakini sahii najua ziliisha sababu hizo mawe ziliisha.
Yeah.
But zilikuwa zinakaa kwa hizo mamawe. So snake mi haijai nitishia.
So phobia yako ni nini as a ghetto dude?
Mm? Mm?
A ghetto dude. Nini uko na phobia gani?
Naweza sema hiyo ya makeja refu because unajua blunder ni ati nimegrow up kwa keja ndogo sasa all my life.
Yeah. Wapia upendagi kwa huko juu?
So vile nilipanda kwanza keja refu, niliona ni kama inanivuruta huko chini you guy. Nikapiga step kaa 5 nyuma. Unajua nilikuja tu kiraya, wacha niende niangalie chini. Unajua vile unakuja na
Yeah.
Mm.
kiraya.
Yeah, mi kwa edge siwezi.
Eh?
Mm.
Edge.
Eh.
Kani kuna hii video, kuna video fulani ya Jay-Z online.
Mm.
Mm.
Akiangalia siwezi.
Eh. Ona hii ya Azziad ulicheki?
Siwezi mama kwa edge. Zi.
Hii yenye wako kwa skyscraper juu kabisa and then una swing kutoka kwa hao.
Hey, mi siwezi hiyo.
Eh.
Hey, zi, wacha tu.
Yeah.
Mm. Mm.
Umefungwa tu hapa and then umejishikilia.
Mm. Mm.
Yeah, kuna vitu haziko.
So hiyo skyscraper ilikuwa juu jo. Huko chini huoni raya.
Mm.
Eh. Ni Azziad jo, you guy jo, haga jo yuko sea level.
Oh.
Mm.
You guy jo.
Ike uko si sea level. Uko ni above sea
Guy.
Hiyo ni above sea level.
level, you guy.
Sea level ni zero.
Uko ni, yeah. Uko ni more than above sea level, you guy.
Eh?
Eh jo.
Mm.
Haga ilikuwa inabembea jo above sea level jo.
Eh.
Warabu wako hey.
Yeah. Tiraeli kwa nitawezana kweli?
Wewe ukienda Instagram cheki Azziad you guy.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Alafu mademu wa Kenya wako hapo, oh nijikute, wanaogopa.
Mm. Mm.
Yeah, pia mi siwezi.
Mm.
Yeah.
Because unajua umeshikilia tu. In case ukiachilia ni kiraya
Ni Asi kuna
Mm.
ama ukisweat mkono.
kwa na hizo protective nini, but musemaga what if kuna msetu alimake a mistake, even an honest mistake.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ama kuna kitu imekuwa ikizeeka na watu wajui, alafu nijipata nimededi,
Mm.
Mm.
ajua kitu ya kipumbavu hivyo.
Mm.
But mi sipendagi heights, mi hufia heights so much that hata ile tuliendaga kushoot kwa ile roof, unakumbuka? Nyinyi nilikuwa naona mna move mnaenda mpaka mlicheki, sikuwa nataka hiyo story.
Wapi? Oh, sky
Vile tulienda kushoot pale kwa roof, ukibambika na jua.
Wapi huko?
kwa skyline. Eh.
Tukiangalia skyline.
Oh, Skyline, nakumbuka.
Sikuwa nataka hiyo story.
Oh, ile ilikuwa na swimo pale.
Mm.
Yeah, but even kitu kunanishtua ni kwa stairs, vile hiyo place kumetengenezwa,
Mm.
Mm.
kwa stairs kuna hiyo level hivi, alafu ukiangalia chini unaona mpaka uko down, staki.
Mm.
Yeah.
Staki. So mimi naona niko natembea karibu na wall kabisa hivi.
Mm.
Okay.
So unapata keja kaa hiyo nikiishi sita enjoy, cause unless hiyo nini ifunikwe na glass ikuwe siwezi pita, niko sawa.
Mm. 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 Okay.
So mi fear yangu ya heights ni ridiculous.
Oh.
You,
Ile kitu naogopa kama hapo vile tulienda ni hapo kwa swimo.
Yeah.
Because unajua maji huinua mtu juu kidogo. Mm. Maji hukuinua juu kidogo.
So naogopa inaweza kuinua kurusha huko chini.
Hey, you guy jo.
Mm.
Yeah, tulia je.
Inaweza kuinua juu ulikuwa umeenda for Instagram kujikira.
Yeah.
Hey, maji zi, lakini kama ni kusimama tu, hii haina noma.
Mm.
'Cause uzuri wa pale nilinotice hata ukisimama, hata ukinini, kuna a certain level before inaweza take kujump mara mbili ndio utoke nje huyu.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Ilikuwa hata ile glass ukiruka hivi kuna certain level.
Pale kwa swimo.
Ukitoka kwa hiyo swimo kuna level fulani before kwenda straight, but still it's ni place huwezi enjoy.
Mm.
Oh, manze, just imagine sasa ikiwa ni keja refu kama zile
Mm. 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 Mm.
Yeah.
ziko Uarabuni.
Mm.
Yeah.
Na Uarabuni nasikianga ma skyscraper jo, you guy. Si jokes.
Yeah.
Yeah.
No, zile mabuja la Arab.
Yeah, hizo yeah.
Burj Al Arab. Unapata Mwarabu jo anakwambia kuja sijui ghorofa ya 107. Unamwambia 107 jo mzee.
Yeah.
Lift iletee noma hapo juu guy uko 90 jo.
Yeah, utakubali.
Lift ikiletea noma si mnarudi chini kama mawe.
Yeah.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Oh,
Inakaa kama
kileta noma irudi chini kama mna dedi.
Eh.
Unajua hivyo? Utajicrash.
'Cause ile on your
Eh.
Yeah.
weight. Yeah.
Yeah, weight yako mwenyewe itakucrash to death.
Mm. Okay.
But mi hata shida yangu waga tu hiyo, like itakuwa such a beautiful place, but siwezi enda hata siwezi enda kwa window, nacheki.
Mm. Yeah. Mm.
So muche kigizo makeja, like naonaga very many beautiful houses zile ama Chinese wameunda, but niko like, this is not for me.
Mm. Okay.
Mi nilizaliwa kuchezea hapa chini, second floor, first floor, hapo tuko sawa.
Mm. Mm. Okay.
Japo hata tunaweza cheza sex games na wife, tuko like, hata dirisha akivunjika kuna shida, lakini uko juu,
Eh. Kwa hivyo wewe ma
Yeah.
uko juu you guy.
penthouse si zako.
Ah, hizo si zangu jo,
Ile penthouse alafu unapata bed iko tu
karibu na window.
karibu na window base yenye unaweka mguu alafu unaangalia sijui skyline ama
Yeah. Ah. Yani hiyo window itabidi mse kama nionyeshe haiwezi pasuka design, yani inaweza take some, yeah.
Mm.
Alafu kuku hata na hakuna space. Yeah, mi heights jo. You get bado hujafikiria phobia yako?
Mm. Ah. No, mi niko na mbili. You got to see snakes. Snakes, okay, I have fear of wild animals, eh? But ile niko na extreme fear. You get ni spider.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna spider poisonous. I think the fact that tulikuwa tunaambiwa kwetu kuna mandizi mob kwa shake yetu.
Oh.
Tulikuwa tunaambiwa hizo mandizi za spider nini za hizo kwa bananas, eh?
Yeah.
Ziujificha. Na hizo hazina second thought. Ati zikuangalie ati zitakuuma kesho. Hizo zinaruka tu kama kamekubite.
Oh.
Na you have seconds, eh, after that. So ni kakitu kadogo chenye ujui where it is.
Yeah.
Nyoka ikikucheki inaweza, lakini inaweza kuwa kwa raundi zako alafu ingie kwa gumboot.
So, I have dominion. I have dominion.
So ni tu vitu tudogo, but tu nipatia creeps you guy.
Yeah.
Juu kanaweza tembea anyway, unaweza ka transport anyway. Nyoka ukicheki, the fact that tuna hizo footsteps itakuwa ishaku.
Yeah, yeah.
Lakini aka kwa place yenye ukicheki kanaweza jificha alafu ka fear those tiny things, to scorpions pia. Hizo hazina ati they don't want to kill you ati zikukule.
Oh, okay.
Nataka kuoa chana utoke tu hiyo environment.
Yeah, uiachie nini.
Yeah.
So you guy, wacha to go back to Azziad. So vile uliona Azziad akidangolivo, so ulikuwa unamuogopea ama?
You guy jo, mi nashinda huyu dem anataka kudidiaje haraka na si bado tuko hapa. Eh, si bado tuko hapa you guy. Tunangoja tufike level ya kwenda Dubai nimwambie Azziad ni nini. Si tukabembe pamoja sasa. Mimi na yeye jo si level. Waarabu wako wametoka wapi? Wametoka Afrika. Eh, jo. Waje nikiona dem kaa Azziad na risk you guy. Inanikulisha moto. Sababu raya mob sana zinaweza jam hiyo kitu katika vile unasema. Raya mob sana zinaweza jam, but nilicheck ilikuwa ina mnice up kabisa, ilikuwa inamrarukia.
Okay, you guy.
You guy ni nini? Azziad, you guys, hiyo haga sina kugemaliza kila mtu.
Yeah, tumekubali vile nakuona tu like you guys hapa,
Ni vile tu najua yani sijafika mboga hiyo area.
you guy, you're a creepy dude. Unajua kwa nini? You know you are old enough to be head daddy, if I'm not wrong. What dem you old?
Ah, you guys,
Siko 21, 22 hapo, I think, you guy.
Ko 20.
Z, yako ma 25 huko you guy.
You're still old enough to be her daddy, you guy.
Ah, zizi.
18 years ago, nuts zako si zilikuwa zimejaa.
18 years nilikuwa virgin.